Yaani ukiomba Mungu akakuondolea hili, vitu vingine vyote vitakaa sawa. Amen. Najua niliwahi kusema wakati ule wa Bishop marehemu, niliwahi kusema tulipokuwa kwenye semina alizokuwa akiandaa, mojawapo ya semina, nilisema kama kuna watu wanastahili kupongezwa ni wanandoa. Kwa nini nisema wanastahili kupongezwa? Kwa sababu nilikuambia kuishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu sio kazi rahisi. Katika viumbe complicated, viumbe ambavyo kukaa navyo kunahitaji tekniki, ni viumbe vinaitwa mwanadamu. Ndio maana kuna wakati mwingine unapaswa umwambie mume wako, mke wako, uulize, hivi tumekaa miaka mingapi? 12. Upige kifua useme mimi ni shujaa. Yaani kukaa na wewe miaka 12 sio mchezo. Zamani nilikuwa sielewi kwa nini watu wanaweka sherehe ya miaka 10, miaka 20. Nilifikiri wanaweka tu, kumbe wanatualika tuende kushangaa muujiza, kwamba wamekaa na kiumbe ambacho kuishi nacho kinahitaji mahesabu, wameshafikisha miaka 10. Kweli wana haki ya kuweka sherehe, kwa sababu kukaa na kiumbe kinaitwa mwanadamu sio kitu rahisi. Wewe angalia tu hata sura ya jirani yako ilivyokaa, imekaa mkao wa maswali maswali. Ndio maana hata ukimkazia macho utasikia nini? Kwa sababu sura yako imekaa mkao wa maswali maswali. Kwa hiyo kuishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu sio kitu rahisi. Unapaswa kujipongeza. Kwenye ile semina nilisema kama tungekuwa tunatoa makombe kila ikifika mwezi wa 12 tunapotaka kuhamia mwezi wa kwanza, kila mwanandoa walitakiwa wapewe kombe, kwamba mmevumilia mwaka mzima, chukueni kombe, nyie ni mabingwa. Kwa sababu wewe unapomaliza mwaka na mke na mume, wenzio walishanyosha mikono katikati ya mwaka, wakasalenda kwamba huyu kiumbe kuishi naye ni shida. Baba yangu, Mungu wangu, ukweli nilitamani sana, lakini hiki kiumbe sijui kiumba saa ngapi, nimeshindwa kukaa nacho. Kwa hiyo kama bado uko kwenye ndoa, jipige kifua kwamba mimi ni champion, mimi ni mshindi, mimi ni mtu ambaye nimeweza kuishi na kiumbe ambacho wengine walishanyosha mikono. Sio kitu rahisi. Kukaa na kiumbe kinaitwa mwanadamu ni tabu. Ndio maana wakati mwingine nawapongezaga wachungaji kuchunga waumini kutoka Januari mpaka Disemba bado wapo kanisani. Unapaswa kumshukuru Mungu kabisa. Ndio maana makanisa ya watu wenye akili, mchungaji kifika mwisho, karibiana mwisho wa mwaka, wanamtoa out aende South akapumzika angalau wiki mbili, arefresh, aende Uingereza akapumzike. Kutunza viumbe vinaitwa binadamu, hawa ndio wakawa washarika wako, ni shughuli. Unasema mchungaji, ni shughuli namna gani? Kwani hamjasoma Malaki? Mungu mwenyewe aliyeviumba anaongea kwa kinywa cha Malaki, anasema wameniibia, hey, wameniibia. Sasa kama wanamuibia Mungu, alafu wewe mchungaji unategemea walete zaka, yaani Mungu amemuibia. Hivi wewe usalama wako ukoje? Ndio maana ukisema jamani tunaleta zaka, wakipita watu mbele usema asante Mungu, hao waliokuibia mimi wameniletea. Sio kitu rahisi. Na hata hao walioleta usifikiri wameleta kamili, wamechakachua. Kwa hiyo ukitunza waumini mwaka mzima, Bishop, ikifika mwezi wa 12 unapotaka kuhamia mwezi wa kwanza, tafuta jogoo mkubwa ule peke yako, uiambie nafsi na kupongeza, umelea viumbe ambavyo Mungu mwenyewe analalamika navyo. Fikiria Mungu aliyeviumba ameviandalia na jehanamu, lakini haviogopi, havijali wala havishituki. Alafu wewe ndio mchungaji wa hivyo viumbe, huna jehanamu, huna kituo cha polisi, huna mahali pa kuwapeleka, alafu unakaa nao mwaka mzima. Unapaswa kujipongeza, unapaswa kusema asante. Ndio maana kina Maboya waliotembea na Mungu kwa miaka mingi, baba, big up. Yaani unakuwa bishop wa viumbe hawa sio kitu rahisi.
Alafu miongoni mwa viumbe hao wasumbufu ndio kimoja ndio mume wako, kimoja ndio mke wako, kimoja ndio mtoto wako. Umeiona kasheshe ulionayo, sio kitu rahisi. Kama umekaa na mke wako, gonga naye 5 kwamba tumevumilia mwenzangu, tumekoma mpaka tumefika hapa, nimeishi na wewe, una mapungufu mengi lakini nimekuvumilia. Kwa hiyo nyie ni machampioni. Amen. Sasa leo nizungumze hii kwa haraka haraka. Kitu ambacho kinasumbua familia nyingi ni roho ya uasi. Hebu wote tuseme uasi. Tunaposema uasi, kitu chochote ambacho kisikia hawa ni waasi, hawa wameasi. Huwezi ukawa muasi kama hukuwa pamoja na wenzako. Yaani yule muasi ni kwamba amejitoa katikati ya umoja waliokuwa nao na wenzake. Ndio maana Zaburi 133 anasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kufanyaje ndugu wakifanyaje, wakikaa pamoja. Kwa nini? Maana yake kuna uwezekano wa kukaa pamoja, lakini isiwe kwa nini? Kwa umoja. Mfano hapa tumekusanyika wote tuko pamoja, lakini sina uhakika na umoja, kwa sababu umoja ni kitu kingine. Kwa hiyo wakati mwingine roho ya uasi inawatafuta wale walio pamoja ili mmoja wapo aasi. Kwa hiyo mnapofunga ndoa mnakuwa kitu kimoja. Amesema hapa walimu waliotangulia, mkitoka kuoana, hai, ukimkanyaga mwenzako yeye ndo anakuomba msamaha. Anasema samahani, niliweka mguu vibaya ndio maana umeukanyaga, samahani. Kwa hiyo aliyekanyaga naomba msamaha, aliyekanyagwa naomba msamaha. Pendo linakuwa limeshamiri kweli kweli. Unakumbuka hata kipindi kile hata mbwa akitua kwa mwenzako wewe ndio unakuwa feni, mbu usiningatie nani wangu. Yaani mnapendana. Yaani mwenzako hata kikoroma unamwambia geuka, geuka, umeangalia juu, geuka. Yaani mnapendana, yaani mle ndani ni amani, huwezi kula kabla mwenzako hajarudi. Yaani mnapendana kweli kweli. Kuna siku moja nilikuwa nafundisha somo moja, vipindi vinne vya mwanadamu anavyovipitia. Tulisema kipindi cha kwanza ni kile ambacho pendo liko kwenye piki. Pendo likiwa kwenye piki ndio mnaitana na yale majina, sweet, honey, my love, usingizi wangu, iko kwenye piki. Kuna wakati ambao